Kuna kanuni mbalimbali za baraka, lakini kuna kanuni moja nataka nikufundishe uende nayo leo. Zinaweza kuwepo kanuni nyingi za wewe kubarikiwa. Unajua Mungu ni Mungu wa kanuni. Kama unaandika, andika Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu afanye vitu tu, ni Mungu ana kanuni zake. Why? Maandiko yanasema Mungu sio Mungu wa machafuko, yaani sio Mungu wa vitu holela holela, lakini ni Mungu wa nini? Wa amani. Neno amani maana yake utulivu. Neno utulivu maana yake order. Kiingereza nasema our God is not author of confusion, but God is God of order. Sasa ndani ya order ndo tunapata kanuni. Kanuni ni mojawapo ya ishara ya mahali ambapo kuna order, utaratibu. Kanuni zimewekwa ili utaratibu ufuatwe. Sasa tunaposema our God is God of order, maana yake kwa lugha nyepesi ni Mungu wa kanuni. Sasa Mungu anatenda kwa kanuni. Sasa na andiko lile la Wakorintho wa kwanza sura 14 na mstari wa 33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Niwekee version nyingine ya Kiingereza. For God is not God of disorder but of peace, as in all congregations of the Lord's people. Now, kama Mungu sio disorder, meaning is God of order. Sasa kuna watu wengine hamfuati order, alafu nashangaa unapishana na kanuni yako, I mean na baraka yako. Ziko kanuni nyingi, ziko taratibu nyingi. Leo nitakufundisha moja hapo. Na tunaposema Mungu anapokubariki kwa kanuni, andika kitu kingine. Kanuni sio rahisi. Na unajua mwanadamu always apendaji order, kwa sababu order ni ngumu, kanuni ni ngumu. Kama Mungu ametuwekea kanuni, uwe na ufahamu kichwani kwako, kanuni sio rahisi kuzifuata. Na kama hauko tayari kufuata kanuni iliyo ngumu, unapishana baraka. Sasa kama nilivyosema awali, zipo kanuni nyingi. Kanuni mojawapo inaitwa sacrifice. Nataka uende nalo nyumbani ukalae nalo hili. Don't be complaining kwa nini sibarikiwi. Nakupa majibu leo. Kanuni mojawapo inaitwa nini? Sacrifice. Sacrifice sio sadaka. Watu wanafikiri sacrifice ni sadaka. Sacrifice sio sadaka. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili, sacrifice ni dhabihu. Sacrifice. Dhabihu kwa lugha nzuri ya Kiswahili. Dhabihu inazaa neno ambalo ni maarufu au jina madhabahu. Kwa nini dhabihu inazaa jina madhabahu? Kwa sababu kama unaweza kuangalia pale kuna madhabahu ya mawe. Huu ndo mfano wa madhabahu ilivyokuwa Agano la Kale, ile madhabahu ya mawe. Agano la Kale kulikuwa na madhabahu wanaijenga hivyo. Na ile madhabahu ilikuwa ni kwa sababu kwa ajili ya kuchinjia wanyama. Walipokuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa, walikuwa wanazitoa kwenye madhabahu. So neno madhabahu maana yake ilikuwa inabeba dhabihu. Ilikuwa ni jengo linalobeba dhabihu, ambao zamani dhabihu ilikuwa inatolewa sana kwa njia ya kafara. Neno kafara msilichukulie kichawi kama kuchawi. Neno kafara simply ni kuchinja. Kafara ni kuchinja. So kilichochinjwa kiliitwa dhabihu, kiliwekwa kwenye madhabahu. Kilichotolewa kafara au kilichochinjwa kiliitwa dhabihu. Mahali kilipowekwa paliitwa madhabahu. Sasa ile kuchinja au kutoa kafara ndio inaitwa sacrifice. Kwa Kiebrania inaitwa mizbia. Ukienda kwa Kiebrania unaposema mizbia, maana yake ni sacrifice au kuchinja. Neno mizbia maana yake kwa Kiingereza to slaughter. Kwa hiyo kama dhabihu haitoki mpaka uchinje, maana yake dhabihu inaua. Tunaposema sacrifice, sacrifice, sacrifice inatakiwa kuwa na sura zifuatazo. Lazima iue. Ina sura ya kuua. Kwa hiyo mtu alipokuwa akipeleka dhabihu Agano la Kale, aidha ni ng'ombe au ni kondoo, anauawa. So hakuna sacrifice kama hakuna death. Hakuna sacrifice kama hakuna mauti. So sacrifice, madhabahu, mizbia ina associate na death. So kilichowekwa madhabahuni kama kilikuwa hai haitwi dhabihu. Ni lazima kife. Kikishakufa kinaitwa sacrifice. Na nini maana ya kufa? I'm teaching someone.
Na nini maana tunaposema dhabihu kufa au kuua ni nini? Ni kwamba tafsiri ya kwanza ya kufa ni kuondoa uhai, lakini tafsiri ya kufa au kuua ni kusahau. So lazima dhabihu isahau. If dhabihu inatolewa lakini hauisahau, hiyo sio dhabihu. Kusahau sio kwamba ukumbuki kwamba ulitoa. Kusahau maana yake ni hali ambayo haihusiani na wewe tena. Unaisahau, unaiwekea mbali. Ndio maana mtu akifa anapelekwa makaburini mbali. So lazima sacrifice ita sacrifice iwe mbali na wewe, lakini ukiendelea kuiona ni yako, that's not sacrifice. Nimeona watu akitoa vitu kanisani alafu anataka kuendelea kuvimiliki. That's not a sacrifice. You must kill it. You must forget it. Wewe kwenda kanisa fulani, are you listening to me? Akawapo mtu akawa ametoa viti kanisani. Wakati ametoa vile viti kanisani na alivitoa kwa mshahara wake mzima. Yeah, that was a sacrifice. Lakini akawa na dictate vile vitu akalia kina nani. Now that's not a sacrifice. Kwa sababu sacrifice you need to forget. You kill it. It's not of part of you. It does not belong to you again. You don't need to see it again. Yes, you can see, lakini you act like I don't see. That's sacrifice. Alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Ana kwenye Biblia. Maandiko yanasema alipomzaa mtoto wake, naongea na watu hapa. Alipomzaa kijana wake anaitwa Samuel, akamtoa dhabihu mbele za Bwana. Alipomtoa dhabihu, maandiko yanasema alikaa hekaluni ya kumuona. That is sacrifice now. You don't see it, you forget about it. So sacrifice na sura ya kifo. Lakini sacrifice namba 2 na sura ya kusahau. Lakini sacrifice na sura ya maumivu. If haiwezi kusababisha maumivu, that's not sacrifice. If una miti 10 shambani and then unachukua miwili, haijalishi unachukua miwili mitatu, lakini hauumii kwamba miti yangu imepungua, that's not sacrifice. Sacrifice ni kukosa kile ambacho ulipaswa kukipata, that's sacrifice. Unapokikosa kile ulichotakiwa kupaswa, ulichotakiwa kuwa nacho, that's sacrifice. Kwa mfano, nina shilingi milioni 8, nilitakiwa kupata kiwanja nikakikosa kwa sababu ya sacrifice. Now that's sacrifice. So sacrifice kama haikukoseshi kitu, sio sacrifice. Na ndio maana ilitolewa kwa sababu ya makosa. Kama haikukoseshi kitu, that's not sacrifice. Kivipi? Ukienda kwenye kitabu kile cha, am I teaching someone here? Ukienda kitabu kile cha Mwanzo sura 22, hebu weka kwanza sura kwanza one. Sacrifice lazima ikupe jaribu au mtihani. Ukitoa sacrifice ambayo sio jaribu kwako, that's not a sacrifice. Maanake you are able to do it. Lazima ikupe mtihani au mashindano, lazima ushindane nayo. Sacrifice huwa haipendi kutolewa, lazima inashindana nayo. Mtu anayechinja anajua unavyoshindana na mnyama unayemchinja. Sacrifice lazima utashindana nayo. Can I do it? No, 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 no. Kwa sababu sacrifice hataki kuchinjwa. Kwa sababu sacrifice inasua kuchinjwa. Kwa hiyo itashindana na wewe isichinjwe. Na actually sio shetani, no, huo ni sacrifice ndio inashindana na wewe. It's not a devil. Unapotaka kumtoa mnyama kumchinja, anashindana na wewe na anaanza kupiga pembe. Unapotaka kutoa kitu chochote kama sacrifice kinashindana na wewe, kinakataa. Sio shetani wala. Wala sio shetani. So namba 1 nimekwambia sacrifice na sura ya death. Namba 2 na sura ni lazima uforget. Namba 3 inakupa maumivu. Namba 4 inakukosesha kitu. Lazima ikukoseshe jambo ulikuwa unataka. Namba 5 lazima ishindane na wewe ikupe mtihani. Nao Mwanzo 22. Ikawa baada ya hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Maana yake umuue. Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Imagine Abrahamu amkose mwanae, au neno kukosa au ampoteze. Alafu sio kwamba alikuwa na watoto wengi, alikuwa na watoto wawili, yes, lakini alikuwa na mtoto mmoja wa ahadi. Now tunapata sura nyingine kwamba sacrifice ni the best. Ay, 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 ay. Andika namba 6. Sacrifice ni nini? Ni kile ambacho ni the best. Hiyo ndio sura za sacrifice. Watu wengi wanafikiri Abraham alikuwa na mtoto mmoja. No, alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Ishmael.
Watu wengi wanahubiri hii somo, Abraham alikuwa mtoto mmoja. No, Abraham alikuwa mtoto wawili, alizaa na mjakazi ambaye anaitwa nani? Hajiri. Hajiri akamzaa nani? Ishmael. Kwa hiyo Isaka alikuwa mtoto wa pili wa nani? Wa Abraham, ila wa kwanza wa Sara. So unaposema Abraham alimtoa mwanawe pekee, si kweli. Ila Abraham alitakiwa atoe the best kwa sababu mtoto wa agano ni Isaka. Abraham angeambia mtoe Ishmaeli, sio sadaka ya kuteketezwa, ni sadaka ya kawaida. Lakini Mungu anamwangalia Abraham ili itwe dhabihu kaisa tayabada. Mungu anamwambia Abraham ili itwe dhabihu, anamwambia ukitaka iwe dhabihu toa Isaka. Why Isaka? Isaka ndiye aliahidiwa agano. Isaka ndiye aliambiwa atarithi. Isaka ndiye aliambiwa mataifa atazaliwa ndani mwake. Akaambia hayo hayo mataifa toa. Hiyo hiyo pesa ambayo nakupa. So if you give, alafu ile pesa haikuondolei mipango yako, that's not sacrifice. Wewe kwa sababu watu wengine nimetoa dhabihu, unajua maana ya dhabihu wewe? Unajua dhabihu? Wewe ni mchango labda wa harusi ulitoa. Dhabihu maana yake kilicho bora. Ndio maana Mungu alilalamika katika kitabu cha Malaki, unaweza kutokea tukaona. Mungu alilalamika sana katika Malaki. Kwa nini mnanitolea kilema? Sasa mimi Mungu nataka mtolee, mniletee zaka na dhabihu. Dhabihu maana yake kilicho best, the best. Kikiwa sio cha thamani kuliko vyote, sio dhabihu. Ndafutia katika Malaki. Mungu akalalamika. Akasema mniletee zaka na dhabihu. Wakasema tunakuletea, akasema mnamletea kilicho kilema. Neno kilema maana yake ambacho ni dhaifu, kwa tafsiri ya kilema dhaifu. Ukishaleta dhaifu kwa Bwana, that's not sacrifice. Maana yake unatakiwa uangalie. Sacrifice sio milioni 100. Sacrifice sio bilioni 1. Wala haipimwi kwa kiwango. Sacrifice inapimwa kwa kilichobaki. If kilichobaki ni bora kuliko ulichotoa, that's not sacrifice. If ulichokitoa akiharibu mipango, that's not sacrifice. If ulipokitoa akileti maumivu, that's not sacrifice. Na Wakristo wengi hawatoi dhabihu, wanakuambia Yesu alitoa dhabihu. Yesu alitoa ya kwake, ya kwako iko wapi? Biblia haija kusema Yesu alikupa wewe utoe dhabihu. Hebu angalia. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mmesema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Utasikia makanisa yetu yote yanahubiri zaka, hawahubiri dhabihu. Labda leo ndio umehubiriwa dhabihu. Zaka, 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 zaka. Hawaongelei juu ya dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni utoaji ambao mtu anapata zile sura sita nilizokuambia na zaidi pengine, lakini zile zaidi. So kama Ukristo wako hujawahi kukaa chini kusema natoa dhabihu, kuna vitu una laki. Kwa lugha nyingine unakosea kanuni. Na ndio maana kuna mahali hujafika. Now, utoaji ni vitu tu? No. Utoaji ni pesa tu? No. Even time, your quality time. Wamenyamaza, wamenyamaza. I understand wengine mna wake, wengine mna waume, wengine mna watoto. If you are giving your kids the best hujawahi kumpa Mungu, you have a problem. Mungu ana shida na wewe. If unampa mke wako quality time, hujawahi kumnyang'anya huo muda ukampa Mungu, Mungu ana shida na huo uhusiano. That's why hata ukimhitaji aje kwenye ndoa yako. If una muda ambao ni mzuri na bosi wako, hujawahi kumpa Mungu muda wa the best. Wakati mwingine nilidhani unapopata likizo ya kazini ungeuchukua muda ukampa Mungu, lakini ndo unaenda kutembea huko. You have a problem with God. Ndio maana ukilia kwenye kazi yako haji. So unapozungumza utoaji, mtu anaingia anakuambia anataka hela, anataka hela. Siongelei hela, ni utoaji general. Inawezekana ni muda. So ile the best, ile ambayo ni kubwa, usipompa Mungu hakuna kitu cha hivyo. Mungu hayuko kwenye issue. Na ndio maana watu wengi mnalia. Ukienda kwenye kitabu cha Malaki, walianza kulia, Biblia inasema Mungu hasikii. Mungu akamwambia issue ni moja, mmeninyima zaka yangu na dhabihu. Siingilii kati. Endelea mbele mbele, wakamwambia dhabihu tunakupa Bwana. Endelea pale mbele, Mungu analalamika, mnaleta kilema. Kisha kwa kilema haitwi dhabihu. So Mungu anakuangalia katika muda unaofanya. Mtu anakuangalia. Watu wengi wana muda mzuri na simu zao, hawana muda na Biblia. God cannot be your God. Ule muda the best wewe ni kuchati. Lakini hujawahi kuchukua hata masaa 4 kwenye Bible. Afu unamwambia Mungu Jehova aingilie kati. Kanuni umepishana nayo. Mungu anakupenda yes, lakini Mungu anajali kanuni kuliko upendo kama uko hujui. Unajua kuna siku Mungu alimwangalia Yesu msalabani. Anampenda mwanae, anampenda Yesu msalabani, anampenda mtoe, lakini upendo ukuzidi kanuni. Ilibidi kanuni ya kufa itimie.
Yes. That's true. Bring it on, Apostle.
Mungu anakupenda, yes, mnyamaza. Hapo unapoongea na mtu anakuangalia hivi. Mungu anakupenda, yes. Anakupigania, yes. Lakini ukatumia na nyamaza kwa sababu unapishana nini? Na kanuni. Afanyeje sasa? Mungu amekwambia ombeni mtapewa. Alafu sasa uombi, kanuni umeshaenda naye, afanyeje? Anatamani kusaidia but kanuni umeishindwa. So kuna mahali ambapo Mungu anatenda kwa kuangalia dhabihu. Akiangalia dhabihu maishani mwako zero. Hafanyeje sasa? Yesu akalia, Eloi Eloi lama sabachthani. Yesu akalia, Mungu akasema siwezi kukusaidia, lazima kanuni itimie. Sasa watu wengine wanafikiri Mungu anatusaidia kwa sababu ya upendo. No, Mungu anatusaidia kitu kikubwa kinachozidi upendo ni kanuni. Mungu ana principle zake. Mungu afuniki tu na upendo, nampenda, wewe ni no principle. Ni sawasawa na mama au baba au kwa kifupi mzazi anayempeleka mtoto anaumwa. Wakati dokta anamchoma sindano, hawezi kumtoa kwa dokta, upendo wake hawezi kumtoa kwa dokta, anavumilia, anafuata kanuni ya uponyaji. So dhabihu ni kama sindano inakuchoma, lakini Mungu anaiacha kwa sababu ndo kanuni ya kubarikiwa, ndo kanuni ya kupona. Watu wanaweza kuelewa upande huu. Unaweza kujua kwa nini Mungu aruhusu kitu ambacho kinaniumiza, natoa mpaka naumia. Yes, sindano inatakiwa ikae na iingize dawa, hata kama unaumia. Mzazi anatamani amtoe dokta, hawezi toa kwa sababu kanuni ya uponyaji iko kule sindano. Nipe andiko. Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha. A lot of Christians they are complaining, hata wewe hapo, hata unaniangalia. Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mmelidharau, mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndicho mlivyotoa sadaka. Je, nikubali hili mikononi mwenu, asema Bwana? Kitu kilicho kigonjwa ni kipi? Now ukisema nao toa sadaka, mtu anaangalia change. Ndio maana kabla sijafundisha nimesema I return sadaka. I was just watching. Mtu anaangalia mfuko wa kushoto ameshaiandaa change. Listen, huyu sio Mungu, sio babako. If you think unataka kutoa sadaka, acha. Nimekwambia hivi, wakati mzazi anamwangalia daktari anamchoma mtoto, upendo unamwambia mtoe. Upendo unamwambia zuia, daktari simchome sindano. Alafu kanuni inamwambia ukizuia haponi. Kwa hiyo inabidi achague kanuni kuliko upendo. Mungu anajua kabisa hivi vitu vinakuumiza. Mungu anajua ukifunga siku 40 unaumia. Mungu anajua ukifunga siku 7 unaumia. Mungu anajua ukifanya mkesha unaumia, lakini anachagua maumivu, bora maumivu kuliko akuhurumie alafu angamie. Utoaji sio hela tu. Nimekuambia kuna kutoa muda, lakini kuna kutoa mwili wako. Warumi 12. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Watu wakisikia dhabihu wanawaza hela tu. Wakisikia dhabihu watu wanasema Yesu alishatolea dhabihu. No, na wewe una ya kwako ya kutoa. Yesu alitoa ya kwake. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Imagine unakuja kanisani unafanya yote, Mungu anasema no, no, nataka utoe mwili wako mbele zangu. Mafu mtu anakuja hawezi kunyanyua mikono kanisani. Leo tuna watu ambao anaamua ayakae. Kuna mtu anakuja akamwambia hajanyueni mikono, mimi ni mgeni. Okay, kanisani ni mgeni, lakini ni mgeni kwa Mungu. Mimi nakwambia mimi siwezi kutoa sadaka, mimi sio kanisa langu. Listen to me. Kuwa serious. Umenyamaza, kuwa serious. Maana anasema mojawapo ya dhabihu ni nini? Mwili. How? Watu hawawezi kukesha kwa sababu anajua ataumia mbavu. Watu hawawezi kufunga kwa sababu anahurumia mwili. Hawezi. Na ndio maana watu wengi leo ni wavivu. Akikuona unahubiri hapa masaa 6 anajiuliza, eti alibarikiwa. Sio swala la kubarikiwa. Ukiona mtu anajitoa sana kwa Mungu, sio kwamba hakuna baraka ya kujitoa, haipo. Ila kuna sadaka ya kujitoa. Mwambie mwenzako hakuna baraka anayopewa mtu ili ajitoe. Ila kuna sadaka ya kujitoa. Ukiona mtu anajitoa hana baraka maalum, huyo jamaa amejikataa. Na lazima ujitengenezee mazingira ya kutandika mwili mbele za Mungu utoe. Like jana niliwaambia wale walikuwepo jana, nilikuwa na ibada mfululizo hapa ambapo tulikuwa tunamaliza usiku. Wakati nasafiri na kuja tulikuwa tumemaliza ibada saa 10. Saa 11 nikaenda airport bila kulala. Nikatoa saa 7, saa 8 nikawatumia ujumbe mje tuongee hapa niwaombee. Ungekuwa ungefanyaje?
So lazima utengeneze sababu mwili unakuambia lala, unamwambia no. Ukishaitengenezea mwili sura ya dhabihu, Mungu anakukumbuka lazima. Lakini unapotoa muda wako wa mwili wa kuombea watu, kuhubiri, ambapo unajisikia uko fresh, hiyo sio sacrifice. Endapo nakuja kuwahudumia ambapo najisikia niko poa, hiyo sio sacrifice. Ule muda ambapo mwili unaniambia lala, afu nikakataa. Ule muda mwili unakuambia lala kitandani, ukaja kukesha kanisani, that is sacrifice. Somebody, I'm talking to you. So jamaa ana nguvu, jamaa Mungu amembariki. No, issue rahisi, sema jamaa anajitoa. Na kwenye kujitoa Mungu akusaidii. Ndio maana Yesu akusaidia msalabani. Kitu ambacho Mungu anaingilia kati ni kufufuka. Mungu kukufufua. Kwamba umeutoa mwili sasa unakufa, Mungu ndiye anafufua. Ila kuutoa ni wewe. Ndio maana Biblia inasema toeni miili yenu, sio Mungu. Sasa ukitaka Mungu akubariki, nimekuhubiri ni short tu kwa ujumbe kafupi. Make sure ujitoe kwa Mungu. Watu wengi hamtoaji dhabihu, mnafanya michango. Yaani unachangia katika kujitoa, unachangia hapo. Na dhabihu ina sura nyingine. Unatoa kana kwamba ni wewe tu unahitajika. Unatoa ni wewe tu. Yaani unatoa maana yake ni wewe pekee. Maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana 3, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Maana yake Mungu hakumuona mwingine. Mungu hakuona mwingine, aliona Yesu tu. So unapokuwa unatoa lazima pawe na sura upekee. Yaani unatoa kiasi kwamba ni wewe pekee. Yaani unaenda kufanya maombi usiku kana kwamba nisipoomba mimi labda kanisa aliende. Yaani unafikiri ni wewe unahitajika. Sacrifice, I mean, dhabihu maana yake ni ile hali ambayo hicho kitu chako ndo kinahitajika tu. Yaani unakuwa na hiyo kitu kichwani. Rudisha andiko. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima milele. Mungu alifika mahali akamwangalia Yesu mwanawe pekee. Lazima pawe na upekee, uspecial, unique, uniqueness, kwamba ni mimi nisipofanya hiki kitu ni mimi pekee. Maana yake Mungu alisema nisipomtoa huyu dunia nzima inaharibika. Anamuona yeye pekee. Unapotaka kujitoa kwenye mkesha unaona huu ndio usiku pekee. Nisipojitoa kwa usiku huu mambo yanaharibika. Unakiona hicho kitu ni cha pekee. Na nimemsaidia? Oh, nani nimemsaidia? Pigia Yesu makofi. Nasema inua mikono mpigie Yesu makofi. Nasema mpigie Yesu makofi.